Alexander TV for professional update.
J Music Sound.
Steady beat baby. J-Mo Music. Ah, maisha yangu shamba, nategemea kulima, na msimu huu mavuno ndo kwanza hakuna, natafuta mi bado sijapata, naamini riziki yangu itafika tu. I wish ningekuwaga na mali, ningekupa kipenzi cha moyo wangu. Tena tatizo sina nyumba, gari, vyote ningekupa. Usitamani wenye mali na kuomba baby, nivumilie, oh baby nivumilie, nivumilie, oh baby nivumilie, nivumilie, oh baby nivumilie, nivumilie, oh baby nivumilie, ya kwetu itafika tu.
Siku hiyo hiyo tu, kwa siku hiyo hatukukata chini yani. Unajua ile mnaongea mpo dogo, namwambia bana, nataka kikao kwanza tukae tuongee.
Wima wima.
Eti ah bro, yani na mambo mengi sijui nini vitu kama hivyo. Unajua mtu akishakuwa ya kishakuwa na jina yani.
Ah, lazima mabega sana.
Nikaona hapa huu dogo kama basi poa.
Yes bane, mambo vipi? Kama kawa, hii hapa ni Alexander TV Online. Karibu sana kwa siku ya leo. Mi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Tuko na Lamps D behind the camera, na kwa siku ya leo from Jmo Music, leo tutapiga story na GADIBOY tokea pale Jmo Music. Of course utakwenda kufahamu mengi zaidi kuhusiana na mziki wao, ilikuwaje kuwaje mpaka watokee katika game, na pia wamejipangaje kwa ajili ya kupambana na mchakato mzima wa mziki ambao sasa hivi walio wengi wanasema mziki sasa hivi umekuwa na vita vikali. So kwa upande wao wamejipangaje? Leo tutapiga story na GADIBOY. Mambo vipi?
Ya poa bro.
Uko freshi?
Namshukuru Mungu.
Mishe poa?
Kama kawaida.
Ya umetokea sana kama Kiislamu hivi, imekaaje hiyo?
Yeah. Ah, kawaida tu bro. Yeah.
Au ndo zile danadana, Muislamu au vipi?
Muislamu, yeah.
Yeah, she.
Shenasi.
Okay. Poa poa. Kwanza hongera kwa ngoma yenu Bamise, ni ngoma ambayo inafanya poa, coming soon ambayo imetokea.
Asante sana.
Walio wengi wanaichukulia kama video itakuwa ni kali hivi.
Asante
Pale mmefanya na nani? Director gani?
sana. Sebastian.
Sebastian.
Yeah, Sebastian.
Okay. Kwanza kwa upande wa Jmo Music, jina Jmo ilitokana na nini hasa?
Jmo Music ilikuwa ni jina la management yangu. So management yetu kwa sababu tupo ni group.
Okay.
Kwa hiyo Jmo ilikuwa ni Jack Bin Jmo.
Oh yeah.
Kwa hiyo Jack Bin Jmo tukaja kuona no, ngoja tusogeze tu tuiweke Jmo.
Music sound.
Ehe, ila ilikuwa ni G Music Sound African.
Okay.
Yeah.
Poa poa. Hivi kwa upande wako ilikuwaje kwanza mpaka utokee katika game ya muziki? Wewe binafsi kwanza, tofauti na group.
Kwa upande wangu mimi, kwanza mimi niliupenda muziki, yani muziki ulikuwa upo ndani yangu, kwa maana wakati huo nakumbuka nilikuwa nipo dance, nilikuwa na dance ya ila dance hivyo hivyo, kaona tu bora nijiingize kabisa, kwa maana kuna watu walikuwa wakinishauri bana, msanii unatakiwa ujue vyote, ujue kuimba, ujue kudance.
Yeah. Ulipenda muziki. Okay. Okay. Oh yeah.
Kwa hiyo nikaona basi kama ni ya nikifanya hayo mambo nikajianzia mwenyewe kama official GADIBOY.
Itakuwa ni poa kama ukianza kuimba mwenyewe.
Nikaona isiwe kesi.
Okay.
Unajua sisi ambao maisha yetu ni hivyo tunabangaiza, tukashikana mkono na mwenzangu ndo tukaifungua Jmo ya ambaye ni Mika.
Yeah. Ambaye ni Mika. Okay.
Yeah.
Poa poa. Kwanza mlivyokuja kutokea na Jmo, ninyi wawili na Mika mlikutanaje?
Yeah. Kwanza ni story ndefu bro.
Okay.
Story ndefu.
Yeah, na ndo ambao mafans wanahitaji.
Okay. Mika tulikutana naye studio. Studio kwa Speed Beat. Yeah, Speed Beat, yeah.
Speed Pit. Attention Tour.
Kwa hiyo tulivyokutana naye kule, kwanza tulikuwa tunaongea na Speed Beat.
Okay.
Speed Beat akasema bana, kuna jamaa mkali anaimba. Na sisi mkishikana huyu jamaa mtafanya vitu vikubwa.
Oh yeah.
Kwa hiyo ikabidi ampigie simu akamwambia kwamba kuna msanii hapa anakuhitaji njoo. Jamaa akawa kama anazingua. So unajua ile uelewe ya nikasema basi kama hataki muache.
Yeah, lazima avimbe kidogo.
Na kidogo nikaona jamaa akafika.
Okay.
Nikashtuka, mbona kanifanyia surprise inakuwaje?
Yeah.
Unaona? Nilivyofika vile jamaa tukaongea naye nikampa mchongo mzima bana, mimi na management.
Na inataka tufanye kazi.
Okay.
Sawa. Hapa tuna track 4. Kama upo serious tuingie. Yeah.
Directly kwa Speed Beats.
Siku hiyo hiyo tukaachia track 4. Yeah.
Track 4 kwa mkupuo.
Track 4. Yeah, ambayo ya kwanza ilikuwa ikiitwa Ngojera, tukatoa Nivumilie, tukatoa Give Me Love, tukatoa nani Bamisea, kisha tukaja kuitoa Vijana.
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 Okay.
Okay. Poa poa. Kwanza kwa ngoma ya Nivumilie au Vumilia.
Okay. Yeah.
Yeah, ile ngoma kwanza ilitokana na nini mpaka mje na idea ya Vumilia? Kwa sababu walio wengi utakuta ni kama vile waliishi hali kama hiyo, labda kwa upande wenu ilikuwaje?
Kweli. Kwa upande kwanza mimi niseme kwa upande wangu mimi. Na mimi nimeishi katika hali hiyo.
Okay.
Yeah, nimeishi katika hali hiyo na unajua sisi ambao tuna hustle, tunapambana, kwa tunakuwa tuna mambo mengi, tunaandika vitu vingi.
Okay.
Nakumbuka hata nilivyokuwa studio ngoma ile nilia, nitoa machozi ya.
Yeah, ulitoa machozi.
Nilia kabisa ya.
Vumilia. Okay. Labda kwa upande wako uliliandika kwa sababu labda kuna mtu ambaye anakusii, labda anaona maisha ni magumu, kitu kama hicho.
Mke wangu.
Mke wako. Kwa anaona unavyohaso.
Ameona ninavyohustle na tunavyohangaika. Mimi mwenyewe nikawa tu hii ni lazima niandike kitu kama hichi.
Kwa hiyo kama message kwake.
Ikawa message kwake. Na hata alivyosikia Mika ikawa imemgusa pia.
Okay.
Akasema bana, mbona kama mambo na mimi yashawahi kunikuta inakuwaje? Tuingize verse.
Kwa hiyo kama imeona kama imestahili kwa pande mbili.
Yeah.
Okay. Poa poa. Asante sana mtazamaji ambaye tuko pamoja kama kawa. Hii hapa ni Alexander TV Online. Tunapiga story na CEO wa Jemo Music ambaye anafahamika kwa jina la GADIBOY. Right now tunapiga naye story ndani ya Alexander TV Online. Kama kawa, mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine. Niko na Lamsi D behind the camera na tunapiga story na GADIBOY. Right now tutakwenda kufahamu mengi zaidi kuhusiana na mziki wao. Of course amekwambia ilikuwaje, walikutanaje na Mika, na umekwenda kuyafahamu. So kwa upande wako kwanza, kuna vitu fulani ambavyo tumevihisi kama vile of course I can't say ni tetesi, lakini kwa sababu hatujaziamini.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kuna mtu mmoja akanidokeza kuwa before wewe uliwahi kufanya kazi na Follow.
Yeah, hiyo kweli. Hiyo kweli.
Labda hiyo issue ilikuwaje?
Nakumbuka wakati ambao nipo Dar es Salaam ilikuwa ni mwaka jana.
Okay.
Mwaka jana 2021 nice.
21.
Yeah. Kwa hiyo nikawa nimewasiliana na Dalton na wakati huo alinitafuta Facebook akawa amenitest.
Okay.
Hey bro, vipi safi mzima eti yeah. Unajua sisi tupo busy na kazi.
Okay.
Yeah, kwa hiyo akawa ameniambia bana bro, mimi nilikuwa nataka kutusupport nini. Kwanza mara ya kwanza mimi nichukulia poa, nikasema basi tutaonana baadaye kwa sababu ni dogo ambaye tuliishi naye.
Yeah, mnafahamiana vizuri.
Yes, yeah, tunafahamiana ni mdogo wangu. Kwa hiyo nikasema subiri baadaye kwa sababu nilikuwa bado nipo job. Nilipotoka job ndo mida jioni nikamtafuta mimi. Na nisingempotezea ya.
Okay.
Nikamwambia dogo niambie sasa. Au nitumie namba yako tuongee WhatsApp.
Okay.
Yeah, akawa amenipa namba yake tukaongea WhatsApp, akanipa mchongo mzima na lebo. Anataka afanye nayo kazi sijui nini. Tulikuwa na lebo ya kwanza, akanipa changamoto zao, sijui ilikuwa inaitwa True, sijui True, sijui True Boys, sijui True Boys, yeah.
Okay. Yeah.
Tukaachana nayo, management ilituacha. Kwa hiyo sasa hivi nina lebo yangu ambayo nimesimamia mimi.
Yeah.
Ambayo tunaimba sijui watatu, sijui wanne. Nikamwambia ho, kumbe ndio hivyo eti. Kwa hiyo mimi huwa na appreciate muziki, mimi napenda anayefanya kazi, anayejituma, anaye yeah, yani mimi nipo free kabisa muda wote, mtu akitaka tu nikizipata.
Yeah. Alafu unakuwa pale tayari kwa ajili ya kumsapoti.
Sio kwamba ninazo.
Yeah. So kwamba unazo.
Yani nikizipata naweza nikamsaidia akafanya vitu vikubwa.
Okay.
Kwa hiyo wakati huo alivyoniambia, nikamwambia hamna shida mdogo wangu, mimi nitapambania nipate hiyo hela muingie studio.
Okay.
Yeah. Nilivyopata nikawapa wakaingia studio. Sasa wakati huo ndo walikuwa wapo na follow.
Yeah.
Mimi nilikuwa sijui kama ni nilikuwa simjui.
Wewe uko unamjua Follow. Unamjua Dalton.
Yeah, kwa maana nakumbuka hata wimbo ulivyokuja niliusikiliza. Nikawa nasikiliza sauti ya Dalton. Dogo huyu ambaye ameimba hapa.
Oh yeah.
Yeah, dogo ndo huyu ambaye ameimba hapa.
Okay.
Sasa nikaridhika, dogo naye ameimba fresh. Kwa hiyo sijui kabisa kama eti kuna msanii mwingine labda eti ndo huyu huyu huyu.
Okay. Uh-uh. Yaani ulikuwa na deal na Dalton mwenyewe.
Wale wengine sijui majina yao. Dalton mwenyewe yani.
Oh yeah.
Wakati huo wakaniambia kwamba bro, Sebastian amekubali wimbo ndo ya director.
Ah, director.
Yeah. Sebastian amekubali wimbo wetu na amesema atatushuti. Kwa hiyo tusupport video.
Oh yeah.
Kasema basi poa, hamna shida. Ngoja tena nipambane kama nilivyopambana kwenye audio, tufanye vitu vikubwa ila endeleeni na zoezi. Mimi kama management.
Oh yeah.
Yeah.
Amevimba kibao sana.
Yes, unajua tena.
Manager.
Kwa hiyo Ikanibidi mimi niwaandae ili tushuti video.
Yeah. Mm. Okay.
Yeah, unajua unaweza kupanga kwako na Mungu na yeye ana mambo yake ya kweli.
Akapanga ya kwake ya.
Kwa hiyo wakati ambao tunapangilia video ndo nikawa nimeugua, nikawa nimekuja.
Mm. Oh yeah.
Nilivyokuja nakumbuka mara ya kwanza tumekutana nao kule, ndo namkuta dogo ana jina sasa.
Mm.
Kwa maana wakati nimeugua nilikaa muda kabisa siongei.
Okay. Hauongei chochote.
Siongei na mtu hata kwenye simu.
Mm.
Tumbo lilikuwa likinisumbua kweli. Unajua magonjwa ya tumbo ya hivyo.
Ilikuwa ni hatari sana.
Kwa hiyo nikawa nimekuja.
Mhm.
Ile nimekuja nikakutana nao maeneo siku moja wakaniambia bro, bana afadhali hivi ambavyo umekuja na hisi ndo tunatakiwa tufanye kazi.
Yeah. Mm. Okay.
Ndo wakati huo sana mkuta huyo dogo ndo ana jina sasa hivi.
Okay.
Ila dogo ananiheshimu sana, follow sasa.
Dalton au follow? Follow sasa.
Yeah.
Mm.
Mimi nimeongea na Dalton wakati huo.
Mm.
Akaniambia bana wasanii wangu wengine ndo wale.
Ta. Mm.
Kastuka.
Mm.
Ndo hao eti.
Mm.
Kumbe ndo wale madogo ambao umeimba nao eti.
Mm.
Basi poa.
Yeah.
Kwa mimi sikukagua kwenye wimbo eti kwamba huyu ameimba hapo, mimi nilikuwa nachukulia wengine tu kawaida.
Huyu ameimba hapa no. Okay.
Yeah. Kwa hiyo ilivyotokea hivyo,
Mm.
kwanza nilivyokuwa nipo kule, ye Follow alinitafuta.
Mm. Alikutext kabisa.
Alinitest kabisa Facebook.
Mm.
Akaniambia bro, na mimi ni msanii wako.
Anajitambulisha.
Na mimi ni msanii wako bro. Umeona?
Yeah.
Vitu kama hivyo. Nikamwambia naona imba eti yeye. Basi kumbe poa.
Mm.
Hamna shida. Kwa hiyo mkiwa mnapanga ratiba za mazoezi, wewe unaniambia.
Yeah. Anacheki kabisa.
Unanicheki unaniambia ratiba zenu zikoje kila kitu, eti bro asante sana, tutashukuru sana, hivi tulikuwa tumeshaandaa ngoma nyingine, kwa hiyo kama inawezekana tusupport tena tuingie.
Mm. Da.
Nikasema basi poa, hamna shida. Mimi najua tu ni dogo tu kawaida tunachat naye fresh.
Basi. Okay.
Mwisho wa siku najua Mungu akishashusha baraka kwa mtu ndio hivyo.
Yeah.
Yeah.
Sasa labda kwa upande wako huko mwanzoni kabisa kipindi ulikuwa na ule utayari wa kuwasaidia.
Yeah. Yeah, kweli.
Labda ulikuwa kwenye vibe gani mpaka ufikie hatua ya kujitolea? Kwa sababu kama jinsi ulivyosema walio wengi tunafahamu wazi kuwa walio wengi wana management za nje.
Yeah. Yeah, kweli.
Ya, mameneja wao lazima wawe nje ya nchi. I mean, hawezi akawa hapa TZ.
Yeah, kweli.
Lakini kwa upande wako ulikuwa DSM.
Yeah, kweli.
So mpaka watokee kupendezwa na wewe na wewe ukakubali huo mchongo, labda ulikuwa kwenye vibe gani hasa kwa upande wa kipesa?
Kweli. Sikuwa kwenye vibe lo. Okay.
Mm.
Kwa upande wa kipesa nilikuwa kawaida.
Kawaida.
Yeah, nilikuwa kawaida.
Okay.
Nilikuwa kawaida kabisa bro.
Da.
Yaani nisiwe muongo, nilikuwa kawaida afu yani siku hiyo najua wakati ambao ameniambia kitu kile kilikuwa kama kitu changu yani.
Mm. Mm-hmm.
Naumia kama mimi. Kwa naona wanavyohangaika mimi najiona kama mimi ndo nahangaika.
Oh yeah.
Nikapambana.
Mm.
Inshallah Mungu akasaidia. Nikapata nikawapa.
Basi.
Yeah. Kitu kama hivyo.
Okay. Labda baada ya hapa, kwa sababu sasa hivi tunaelewa sasa hivi Follow ni kama na jina ambalo linapiga hatua.
Yeah.
Of course kwa tetesi za walio wengi wana mention Follow kuwa kama msanii namba moja, walio wengi nazungumzia.
Yeah, kweli. Yeah, kweli.
Lakini labda kwa upande wako wewe, kipindi ulichokuwa manager mpaka sasa hivi, labda umeshawahi kupata muda wa kudiscuss na Follow, labda kumuuliza mbili tatu, hayo mabadiliko yalitokana na nini kwa upande wake kwanza?
Yeah. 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 Kusema ukweli
Mm.
hatujapata nafasi ya kuongea naye, yani kukaa chini.
Okay.
Ni mtu ambaye namuona yupo tu hivi.
Lakini anakujua.
Vizuri sana afu ananiheshimu.
Oh yeah.
Ananiheshimu sana sana.
Da.
Sana. Yaani kwanza akiniona hata yupo kule.
Mm.
Yaani kwanza hata yeye mwenyewe tu moyo unashtuka. Yaani unajua mtu anakuwa na ile aibu.
Mm. Anajua mzizi wa mziki wake ni wewe.
Yaani anajua kabisa huyu bro ndo alinifanya mimi nikaingia studio kabisa nikatoa sauti yangu hivi kasikika kwenye vitu, yani inakuwa ni hatari.
Mm.
Kwa hiyo anakuwa na kale kahofu.
Okay. Mm-hmm.
Vitu kama hivyo.
Okay, lakini muda wa kukaa chini kudiscuss kuhusiana na mziki bado hujawahi kutokea.
Bado hatujakaa chini.
Da.
Hatujakaa.
Okay, labda kwa sababu wewe mwenyewe umeingia sasa kwenye mziki, umetoka katika ule ulimwengu wa umeneja, umeingia katika mziki wewe mwenyewe kama msanii.
Okay. Okay. Yeah, okay.
So labda kwa upande wako pia Follow amesha kusupport kwa design gani?
Kusema ukweli hajanisupport.
Haja kusupport.
Hajanisupport kwa maana nakumbuka kuna wakati nilikutana naye.
Mm.
Unajua palipokuwa ukweli lazima tuongee ukweli.
Yeah.
Sije kawa siku nyingine mtu akasema eti bana, hamna.
Mm. Yeah. Yeah.
Bora tuongee ukweli yani.
Eh.
Kuna siku nilikutana naye nikamwambia, dogo, inatakiwa tufanye kazi.
Kama collabo.
Yeah, inatakiwa tufanye kazi. Na nakumbuka siku hiyo Dalton nilimwambia kwamba kweli huyu bro katupush.
Mm. Kwa wanajua kabisa.
Yaani katupush, yani yeah, katupush. Yaani bila ile ngoma yake labda si tusingepata management ambayo imetusimamia mpaka leo.
Mm. Okay.
Kwa hiyo
Kwa sababu ile ngoma ni kama ilienda kama vile example, kama vile sample ya kazi.
yeah, Sample kweli. Yeah, hiyo kweli.
Tuna hii hapa.
Kweli. Kwa hiyo akawa amenani, akawa amemwambia bana tumsave bro. Sasa hivi ameingia kwenye kazi. Kwa kama ameingia kwenye kazi, si tumpush. Alivyotupush na si tumpush. Maisha ni kusaidiana.
Okay.
Siku hiyo hiyo tu, kwa siku hiyo tukata chini yani. Unajua ile mnaongea mpo.
Wima wima.
Dogo namwambia bana nataka kikao kwanza tukae tuongee. Eti bro na yani na mambo mengi sijui nini vitu kama hivyo. Unajua mtu akishakuwa ya kishakuwa na jina yani nikaona hapa huu dogo kama basi poa.
Lazima mabega sana.
Wanakwambiaga siku zote ukitenda wema usisubiri shukrani, kwa maana huwezi tenda wema nenda zako.
Tenda wema nenda zako.
Kwa sababu ukisubiri hiyo shukrani hiyo sijui ije sijui nini, hutojua inakuja lini.
Kwa sasa hivi wako busy.
Yeah.
Hawezi akazungumza na wewe, labda kukaa chini kudiscuss.
Sasa hivi wananipigiaga simu hapo Arusha, sijui hapo Arusha sasa hivi.
Siku hizi walikuwa Arusha, yeah.
Kaona walikuwepo?
Yeah, I think.
Labda hivyo mimi siwezi nikajua bro. Hivyo yes. Unajua msanii ana mambo mengi hata akitoka hapo kwambia.
Yeah. Okay, na labda hapo baada ya hapo wewe mwenyewe ushawahi kufikiria kitu kama vile collab na True Music, labda nao pia ikawa ya kukupush?
Kufikiria nani collab na True Music?
Yeah.
Hiyo ipo.
Jemo Music na True Music.
Na True Music. So kwanza nilianza kuifikiria official GADIBOY feat True Music.
Okay.
Kwa hiyo ikaja kutokea mpaka JMO Music featuring True Music. Kwa hiyo
True Music.
nijaribu kuwapigia hata simu. Unajua mimi nimewasumbua sana.
Yeah.
Afu najikuta mimi ndo mtu ambaye labda wangekuwa ile okay.
Na kaheshima fulani hivi, wewe umetumika kama vile mbegu ya kuotesha mziki wao.
Yeah, hiyo kweli.
Okay.
Lakini najikuta ile sawa nakuja, yani mimi ndo naanza kupiga simu sasa. Bana dogo vipi? Tufanye hivi bana, tufanye hivi sijui nini. Sasa nikaja kuona hao madogo wanachotaka kwangu niwatolee, unaelewa?
Oh yeah.
Na basi poa. Kama ni hivyo na mimi siwezi nikafanya hivyo.
Huwezi ukafanya hivyo. Hauwezi ukalipa pesa au zile za sabuni.
Ya sabuni naweka, lakini walitaka kulipwa kama wanavyolipwa na watu wengine, kitu kama hivyo. Kwa hiyo ya
Okay. Kwa upande wako wewe ulipendelea labda vile kuwe punguzo fulani hivi.
punguzo fulani kwa sababu ya kuona kwamba tulivyokuwa na ukaribu na tulivyojuana juana toka huo muda.
Wasaminisha ya kale kama vile dhahabu.
Yeah.
Okay. Poa poa. Asante sana mtazamaji wa Alexander TV Online. Kama kawa tunapiga story na GADIBOY right here, tunapiga story kuhusiana na sakata zima jinsi walivyofahamiana na True, na vijana wa True Music, I mean in general, Dalton Gwijo Mama, Follow Bugatti, kitu kama hicho.
Yeah. Yeah.
Na now anakuambia kuwa ni kama vile mabega yamepanda hivi, lakini ni kitu ambacho kwa upande wake yeye anakuambia kuwa ya lazima kuwe punguzo la pesa zile za collaboration ili waweze kufanya kazi, I mean.
Yeah. Yeah, hiyo kweli.
So kwa upande wako labda umejipangaje kwa hali nzima ya mziki uliopo kwa sasa?
Kwenye hali mimi nafanya kazi. Sasa hivi nimeuingilia sasa muziki.
Okay.
Kwa hiyo kama wanasemaga tushindane, tushindane kweli.
Okay.
Yeah.
Kwa umeingia kibabe sana.
Na tunafanya kazi.
Sasa kwa upande wa True Music ni kama vile danadana zimekuwepo.
Yeah.
Unafikiria msanii mwingine yupi ambaye unaweza kufanya naye kazi? Kama vile collaboration kwa upande wa Jemo Music featuring nani sasa?
Kwa mwanamke au mwanaume yoyote yule.
Yeyote yule.
Mimi mwanamke bana.
Kwa nafikiria sana wanawake mwanangu.
No, so kufikiria wanawake ila naona mziki mzuri unaotembea, piga featuring na mwanamke.
Ila nini? Okay.
Yeah. Mimi namfikiriaga sana Huba.
Huba. Kwa umeweka official.
Huba. Yeah, naweza nikafanya naye kazi.
Ushajaribu kucontact uongozi wa Huba? I mean, P-Boy Striker na wengine wengi.
Amna, kwa maana mimi mwenyewe nipo kwenye mambo mengi, kwa hiyo sijakaa chini na kusema kwamba naweza nikawapigia simu na tuongee nao.
Okay.
Yeah.
Lakini ni wazo ambalo tayari unalo.
Alipo kwenye moyo wangu.
So tuna wanawake wengi ambao wanafanya kazi, lakini kwa upande wako kwa nini sana Huba?
Okay. Huba ni, unajua Huba ni mwimbaji mzuri. Huba anajielewa.
Anajielewa. Okay.
Huba anajielewa. Unajua kuna mikato fulani ukisikia kwenye nyimbo naona sema kabisa ndio. Yaani Huba na uimbaji wa kushawishi, yani anakushawishi. Yeah. Hata ulikuwa upendi mziki utaupenda.
Okay. Utakubali tu. Kwa combination na Huba unafikiri itakuwa inafanya poa sana.
Wakati tunafanya naye mziki ule utapita. Kwa maana nahakikisha kwamba eti kwamba tukifanya mziki mimi na yule utakuwa mkubwa.
Utapita tu. Okay.
Mkubwa.
Okay, poa poa. Labda tukiachana na Huba, tuna wanawake wengi of course.
Yeah, kweli. Okay.
Unamuelewa mwingine yupi?
Siamini.
Hauamini. Lakini Huba ni kama na nafasi za juu kwa upande wako.
Yaani wengine wanaweza wakaja, ni sio muongo, mtanisamee. Mimi Huba ndo nimemweka namba 1 na hakuna namba 2, nisidanganye.
Okay.
Yeah. Nikisema namba 2 nitakuwa muongo. Bora tu niseme Huba.
Kwa melody za Huba unazielewa poa sana.
Yaani mwimbaji mzuri sana.
Okay.
Yeah.
Poa poa, labda ambia mashabiki neno la mwisho, watarajie nini kwa upande wa Jmo Music? Of course, kwanza tambulisha ambao unafanya nao kazi kwa upande wa bendi yako kama Jmo Music.
Okay. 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 Yeah.
Unafanya kazi na Mika, labda kuna mwingine ambaye hatumfahamu, kitu kama hicho.
Okay. Namna Jmo Music tuna wasanii wawili ambaye ni mimi na Mika.
Okay.
Mika ambaye ukirefusha jina lake ni Michael GM.
Michael. Okay, Michael GM.
Ya GM ya. Hilo jina Jmo.
JM inamaanisha Jmo au? Okay, poa poa.
Kwa hiyo ni jina ambalo litunukiwa na lebo kwamba utaitwa jina hili.
Okay.
So la Michael jina lake. GM tukawa tumeweka sisi.
Michael. Okay.
Yeah. Kusema kweli, kwanza niseme tu kwamba management wetu wapo. Kuna mmoja ambaye anatusimamia yupo hapa ambaye tupo naye.
Okay. Yeah. Local manager.
Yeah. Kisha kuna wengine ambao wapo mambele kama tunavyozoea, ambaye ni Abdalla Abe, sijui Mwana Camp.
Okay. Mwana Camp.
Mwana Camp. Kisha kuna Jack bin Jmo ambaye ndo kichwa kabisa cha neno la Jmo Music.
Okay.
Yeah, Jack bin Jmo, Alvis. Okay. Na Barbosa ambaye ndo management yetu ambayo tupo nayo hapa.
Okay, ndo ambao mnaishi nayo, mna share nayo kila kitu.
Kila kitu tunapanga mikakati nini vitu kama hivyo.
Okay, labda kwa upande wa mitandao ya kijamii unapatikanaje?
Okay.
Facebook, Instagram, kama unatumia pia Twitter unaweza ukatuambia, au TikTok.
Hey, okay. Okay. TikTok mimi ni God Sound.
Get Sound.
God Sound. Oh, Instagram God Sound. Ya Facebook God H Rajabu. Hivyo.
Kwa unabadili majina.
Okay, natumia yale ambayo kidogo yana nani kwa sababu nitatengeneza mazingira wakati ambao nitakuwa nishakuwa fresh.
Okay. Lakini kwa upande wa channel mnapatikana kwa jina la Jmo Music.
Yeah, Jmo Music.
Okay. Poa poa. Asante sana mtazamaji ambaye ulikuwa pamoja nasi hapa ni Alexander TV Online. Mimi naitwa PI Alexander Author. Nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Tuko na Lamsi D behind the camera. Tulipiga story na CEO wa Jmo Music ambaye anafahamika kwa jina la GADIBOY.
Alexander TV for professional
Okay.
Right now tumefahamu mengi zaidi kuhusiana na mziki wao.
update.
Of course wamejipangaje kwa ajili ya kupambana na mziki.
Yeah.
So kikubwa ambacho nakusii, ujanja ni kitu kimoja, kufanya kama unagusa maandishi ambayo yako katika rangi nyekundu hapo chini.
Yeah.
Subscribe, like, comment kile ambacho kinazidi kutrend hapa kwetu, lakini pia usisahau kufuatilia channel yao ambayo inapatikana hapa hapa YouTube kwa jina la Jmo Music.
Yeah. Na bila kusahau tuna ngoma tunaiachia video.
Okay.
Tuna ngoma tunaiachia video ambayo inaitwa Bamisea.
Bamisia.
Bamisea, najua hiyo mtaipenda sana. Ni ngoma nzuri ya mabinti, mtatusamee.
Mabinti. Kwa sababu ujumbe ni wa kwao.
Kwa hiyo ujumbe ni wa kwao.
Okay.
Kwa hiyo wataipokea, itakuwa ni Jumamosi saa 4 za usiku masaa ya huku kwetu Tanzania.
Okay. Poa poa.
Yeah.
Yes bana, hatuna la ziada katika yale ambayo tumezungumza na GADIBOY right now. Kwa hiyo kikubwa kama mkao wa kula kwa ajili ya kupokea bonge moja la ngoma kutoka kwa Jmo Music.
Asante.
Kama kawa, bye bye.
Alexander TV for professional update.